Leo ni tarehe 18. Najua tumeanza zoezi la usajili wa NBC Dodoma Marathon siku nyingi, lakini kwa tukio la leo tunaiambia dunia kwamba sasa rasmi tarehe 31 mwezi wa 7 litakuwa ni tukio kubwa ndani ya eneo la makao makuu, NBC Dodoma Marathon. Hii ni mbio tajiri, ni mbio pesa. Wakati wote nimezungumza michezo ni ajira, michezo ni biashara. Narudia kuzungumza maneno ambayo nimekuwa nikiwaambia wanariadha wa Tanzania. Tunaacha pesa za ndani marathoni zetu. Tanzania leo akishinda NBC Marathon ni milioni 10 anapata. Tunaacha milioni 10 tunaenda kukimbia mbio Brazil kule dola 1,500, milioni 3 na laki 4. Unaenjoy ticket ya kwenda na kurudi dola 700, milioni 1 na laki 4. Tunaacha hapa hela za ndani. Tunatafuta kivuli cha kujificha kwamba tunaomba tusikaribishe watu wa mataifa mengine, tukimbie sisi wenyewe. Sasa hili nirudie kulisema. Dodoma tunataka kuunganisha NBC Dodoma Marathon na utalii wa makao makuu. Tunataka kuunganisha Dodoma NBC Marathon na utalii wa makao makuu. Tunataka tufungue milango ya utalii kwa kutumia mbio. Kwa sababu tunaamini kwamba marathon ni eventi pekee ya kimichezo inayoleta watu kutoka mikoa yote, kutoka mataifa tofauti. Ni mchezo ambao unaweza kupata nchi 50 kwa wakati mmoja kuja kushiriki. Benki hawawezi kuweka milioni 10 kwenye ushindani, tukatafuta watu ambao tu wanakaa anasubiri aje akimbia hapa masaa 2 na dakika 40 achukue milioni 10. Ni lazima kila mwanariadha ajue kwamba michezo ni biashara. Ni lazima kila mwanariadha ajue kwamba michezo ni ajira. Sasa najua kwamba tuna utaratibu kwamba wachezaji kutoka mataifa ya nje waje wangapi. Lakini tuwakumbushe kwamba sisi kwetu kama makao makuu, michezo kwa maana ya marathon ni biashara na ni utalii ndani ya mkoa. Nitoe fursa na wito wanariadha wa Tanzania ikuume kwamba milioni 10 zinaondoka kwenda kwa mtu mwingine. Benki wameweka kiwango cha milioni 8 kwa mzawa, kwa mtu yoyote atakayeshinda full marathon. Wameweka ziada ya milioni 2 kwa mzawa atakayeshinda.